Unajua wengine walikuwa wanasema ati yo kutakuwa na waziri mkuu ambaye ni executive, lakini ukiangalia huo mfumo ni kama ile tunaita mongrel ama ile tunaita mixed system kama ile ya Ufaransa, ambapo kuna rais na kuna naibu wa rais na pia kuna waziri mkuu na manaibu wawili, ama mfumo kama wa Tanzania. Unajua Tanzania wako na mfumo kama huo na pia Uganda wako na mfumo kama huo. Sasa hivi ndio huo mfumo wa Kenya ambao wameamua tuchukue.
Ndio.
Kwa hivyo unajua ule tuko nao sasa ni ile tunaita pure presidential system.
Ndio.
Sasa wamejaribu kuchukua ule mfumo wa Marekani wakaunganisha karibu na mfumo wa UK, lakini zile nguvu za rais bado ziko nyingi kama za Marekani na zile za waziri mkuu kama huko Britain wamepunguza.
Ndio.
So na pia wameleta mawaziri wanaweza kutoka katika bunge kama vile ilivyokuwa zamani, na pia kutakuwa na wale ambao ni technocrats.
Ndio.
Kama sasa hivi unajua mawaziri hawatoki bungeni, lakini sasa wamebadilisha hilo. Baadhi ya mawaziri watatoka bungeni na wengine watakuwa wale technocrats, na wale watakuwa mawaziri ambao ni technocrats wanakuwa ex officio members of parliament, yani wanaweza kaa katika bunge ndio waweze kujibu maswali fulani.
Ndio.
Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya mapendekezo, na pia wamesema wale vijana ambao wanaanzisha biashara watapewa ile tunaita tax holiday, yani muda wa kutolipa ushuru kwa miaka 7, ndio waweze kujenga ile capacity. Wanapewa muda wa kutolipa ushuru, na pia wamepeana, ukichukua mkopo wa HELB ule wa kusoma na unapewa muda miaka kama 4 ukae, ndio ukipata kazi unaweza kuanza kulipa. So haya tu ni baadhi, unajua wanajaribu kuhakikisha kwamba kila kitengo cha Wakenya inakuwa na kitu cha kufurahia.
Okay.
Unajua pia wameweka ile ward fund katika sheria, ndio sasa kunakuwa na hela zinaenda katika zile wards.
Ndio. Labda Andati, kabla tufike hapo. Okay, mamlaka ya rais yanaonekana waziwazi katika ripoti ya BBI. Majukumu pia ya prime minister pia yanaonekana waziwazi pia katika hii ripoti ya BBI. Je, vipi makamu wa rais, deputy president, majukumu yake yatakuwa ni gani katika hii ripoti? Yuko na kazi?
Majukumu ya makamu wa rais ama naibu wa rais bado ni yale yale. Unajua hata kwa katiba ile tuko nayo saa hii makamu wa rais ama naibu wa rais hana majukumu ambayo yameandikwa katika katiba.
Ndio.
Yeye anasemekana tu ni msaidizi wa rais. Sasa yeye ile kazi anatenda ni ile rais amempatia. Yeye kazi yake ni kushawishi na kusaidia rais mahali ambapo anakuwa na pengine ameshikika, hana nafasi ama ana changamoto fulani katika ule utendakazi wake, basi yeye kazi yake ni kumsaidia ile, yani principal assistant wa rais.
Okay. Ni hivi majuzi tu bunge livunjwe kwa sababu gani? Gender rule. Yani gender rule, kina mama wakasema kwamba pia wao wanataka kwamba hii mambo ikuwe 50-50 katika kutekeleza majukumu ya kuendesha serikali na kadhalika na kadhalika. Je, katika BBI unaona kwamba hili swala limeshughulikiwa?
Limeshughulikiwa. Unajua sasa wanapendekeza katika Senate kila kaunti inakuwa na senator wawili, mume na mke. Kwa hivyo sasa ile maneno ya kunominate senators haitakuwa kwa ajili kama kila kaunti imechagua senator mke na mume, basi itakuwa na ile idadi itakuwa imefika. Pia wamependekeza kunakuwa na zile viti za kuchaguliwa 290, na pia wameongeza viti 70 ambazo zile zitatolewa katika zile party list. Sasa hizo unajua zitakuwa kama ile theluthi haijai ya wanawake, basi kulingana na zile party list na kulingana na zile kura ambazo vyama vitakuwa vimepata, wale wataweza kuteua wale kulingana na zile party list, wanaweza kuteua watu ambao watajaza hiyo idadi. Sasa kunakuwa hakuna shida hiyo ya gender rule.
At the same time pia gavana akiwa mwanaume basi naibu atakuwa mwanamke. Gavana akiwa mwanamke, naibu atakuwa ni mwanaume.
Ndio,
Hili swala unaliona namna gani?
ndio. Ni njia moja. Unajua kina mama wamekuwa wanasukuma hii ajenda yao sana. Sasa hivi itabidi, na unajua hakuna maneno ati gavana anaenda kwa kura na running mate. Unaenda kwa uchaguzi, ukishachaguliwa sasa ndio unateua yule naibu wako.
Ndio.
Sasa kama wewe umeteuliwa ni kama ni mwanaume, basi itabidi unateua mwanamke kama deputy governor.
Ndio.
Kama ni mwanamke ameteuliwa, basi inabidi achukue mwanaume kama ile deputy governor.
Ndio.
So hayo tu ni baadhi ya mapendekezo ambayo yamewekwa hapo kuhusu suala hilo la jinsia.
Bwana Andati, imekuwa ikizungumzwa, ni kitu ambacho kimezungumzwa kwa siku nyingi ya kwamba manaibu wengi wa magavana hawana majukumu maalum, wako tu pale, hawajulikani kazi yao ni gani, wanafanya nini katika hizo ofisi za naibu gavana. Je, katika hii ripoti mpya imeangazia, je, naibu gavana itakuwa majukumu yake ni gani haswa?
Hilo halikutiliwa uzito, ni kama hawa manaibu gavana walitembea wakati wa mapendekezo, ni kama hawakupeleka mapendekezo yao huko.
Ndio.
Sasa yeye naibu gavana amebakia tu ile kazi yake ni kutekeleza yale ambayo amepewa na gavana. Kama gavana anaona hakupei chochote, basi unakaa pale unakula mshahara.
Katika swala la mahakama pia, mahakama hivi majuzi pia kumekuwa pia na msukumano hapa na pale. Mahakama pia imegusiwa katika hii ripoti ya BBI. Je, kwa kuwaelezea Mkenya ambaye haelewi kwa upole aweze kuelewa, je, mahakama katika ripoti ya BBI inazungumzia namna gani?
Mahakama wanasema sasa hivi kutakuwa na ile ofisi inaitwa Ombudsman.
Ndio.
Unajua kama ile saa hii kuna ile ofisi ya Ombudsman ile ilikuwa inashikiliwa zamani na Otiende Amollo. Sasa hivi iko na fikiria ile ilikuwa women rep huko Meru anaitwa Karibu Florence. Sasa yeye kama kuna malalamishi kuhusu mahakimu na wale judges yatakuwa anapelekwa katika Ombudsman, na yeye pia ataweza kaa katika ile Judicial Service Commission. So hilo tu ni baadhi ya mapendekezo. Kitu ambacho ningefikiria wangesukuma sana ni ile pesa ya Treasury, ingekuwa wameweka pesa yao ya mahakama katika ile Consolidated Fund, na iwe kiwango fulani ndio iweze kuwa kukingwa ili ipeane uhuru wa mahakama, lakini kama hilo halikutiliwa uzito.
Okay, DCI kwa hivi sasa itakuwa ni independent, kwani hapo awali ilikuwa iko namna gani? Andati,
Ndio.
wamesema kwamba DCI kwa hivi sasa itakuwa ni independent, kwani hapo awali ilikuwa namna gani na inamaanisha nini wakisema?
DCI ilikuwa inakuwa sasa autonomous.
Ndio.
Unajua mbeleni DCI haikuwa na nguvu za kutosha. Wamekuwa wanafanya kazi nzuri na Kinoti na maafisa wake lazima tuwapatie heko. Umeona wakichangia pakubwa sana kupigana na masuala ya ufisadi, wamechangia pakubwa. Nakumbuka hata ile vita walikuwa wanapigana na maneno ya askari na nini. Na unajua hilo suala la DCI nilifuatilia kwa karibu, na ukiona dunia mzima, hata Marekani wanakuwa wako independent, ukienda Germany wako independent, ukienda India, hata hapa Rwanda unajua wale afisa saba walianzisha ile kitengo cha ujasusi cha Rwanda walitrainiwa hapa kwetu, na sasa Rwanda wako independent because wana ile Rwanda Bureau of Investigations. Marekani kuna Federal Bureau of Investigations. Germany kuna ile inaitwa BPA. Sasa ukienda dunia mzima kitengo cha ujasusi kinawekwa uhuru ndio waweze kupata ile hela zao direct kutoka kwa Consolidated Fund, na ndio waweze kuwa na nguvu za kuweza kuajiri wale watu ambao wana utaalamu. Unajua wanafanya kazi ambayo ni mzito na wanafanya kazi ambayo hata ina risk, na kama hawalipi vizuri, wamekuwa wanapoteza maafisa wao wengi, wanaenda katika banking fraud, wengine wanachukuliwa na kitengo cha EACC. So ile imekuwa ni kama training ground. Kwa hivyo ile autonomy sasa wanapewa inawapatia nafasi ya kuweza kupata hela zao na inawapatia nafasi ya kuweza kutenda kazi bila kuingiliwa mwingilio yoyote na wa kisiasa ama kutoka sehemu zingine zozote.
Labda Andati, yani kwa kutumia mfano ndo Mkenya aweze kukuelewa vizuri. DCI kazi yake ni kufanya uchunguzi na kadhalika na kadhalika, ni kitu ambacho amekuwa akitekeleza. Sasa hii itakuwaje ni tofauti? Yani haya mamlaka wamepatiwa itakuwaje ni tofauti katika swala lao la kila siku?
Unajua walikuwa wakitaka kufanya chochote lazima waitishe pesa kutoka kwa Inspector General, lakini sasa hivi wataweza kupata pesa yao direct kutoka kwa Treasury, na pia wanawajibika katika bunge na utendakazi wao sasa hautaingiliwa na mtu wote.
Ndio.
Na pia nimekuambia vile hapo mbeleni kwamba watakuwa na nguvu za kuajiri kwa ajili wanakuwa na hela za kutosha, wanaajiri wale wataalam na wanaweza una train na unaweka watu unaweka pale. Na pia unajua yale majukumu ambayo wanafanya sasa hivi ni very specialized. Utakumbuka kama kile swala ambalo limekuwa linazua utata la forensic labs, lazima sasa hivi watakuwa na hela za kutengeneza hiyo. Na unajua wale wahalifu wanaendelea kuwa, unakumbuka haya masuala ya dhahabu na nini nini. Sasa wale wahalifu kila siku wanaendelea kupanda kuwa na maarifa, so lazima DCI pia iwe na hela za kutosha kutrain watu wao na kuretain na kuwalipa vizuri, ndio waendelee na ule utendakazi. Kwa hivyo.
Hii autonomy ya DCI ni moja ya suala ambalo ni muhimu, na nakumbuka wakati wa mapendekezo, wakati ilikuwa inafuatiliwa, unajua lilipelekwa huko kwa DCI na yule alikuwa mkubwa wa CID zamani anaitwa Dr. Sang, na yule alikuwa mkubwa wa anti-corruption anaitwa Dr. Mutonyi, na maafisa wengi wale walistaafu ambao walikuwa katika vyeo vikuu vya polisi wa zamani, hao ndio walikuwa wanapendekeza. Na nakumbuka ile Attorney General Emeritus ambaye ni alikuwa mkuu wa sheria zamani na ambaye ni senator wa Busia, Mheshimiwa Amos Wako, ambaye anaelewa haya masuala kabisa, alisukuma sana na akasema yeye kama msomi na yeye kama ambaye amefanya kazi kama Attorney General anaunga hilo suala mkono. So ni suala ambalo wakati wake ilikuwa limechelewa hata kutekelezwa.
Okay, hii ripoti ya BBI Andati, wewe unafikiria kwamba imewashawishi vijana kwamba kwa hivi sasa wana feel okay, ingawaje serikali kwa hivi sasa imetujali kwa kuambia kwamba ukifungua biashara miaka 7 hakuna kulipa ushuru. Wewe unaona itakuwa inawashawishi vijana vilivyo?
Itawasaidia wale ambao wanaingia katika biashara. Unajua muda miaka 7 ni muda mrefu. So unapewa muda ya kuweza kujenga hiyo biashara yako ndio uweze kubuild ile capacity. Ukishajenga capacity kisha sasa unaweza kuanza kulipa ushuru. Na pia masuala ya HELB, unajua vijana wengi wanamaliza kazi na ile pesa kama hawalipi inaanza ku attract interest na penalties. Sasa ukipatia hao hiyo holiday ambao ni miaka 4, hawatalipa ile mkopo, na wakati wanapata kazi baada ya miaka 4 wanalipa. Sasa hauwafinyi sana. So hilo tu ni moja ya yale mapendekezo ambayo yanasaidia vijana.
Okay, hivi majuzi yaani ukiangalia Deputy President, yani siasa zake zimekuwa around vijana, mambo na wheelbarrow movement na kadhalika na kadhalika. Je, hii ripoti ya BBI hususan katika ile swala la vijana linamweka wapi Deputy President?
Unajua yeye anafanya ile uchumi ya wheelbarrow, lakini vijana sio wote wanahitaji wheelbarrow, na wheelbarrow ni nzuri kwa yule ambaye ana kazi ya mjengo ama ana kitu anafanya, lakini kama hauna ajira, wheelbarrow unaenda kufanyia nini? Hata hapa town huwezi beba vitu na ajira, wanatumia mkokoteni wale ambao wanabeba. So lazima kuwe na ile innovative, na wale ambao wanaanzisha biashara tunatakana baada hata kupatia hao tax holiday sitafute. Umeona zile wameweka incubation centers za biashara katika zile wards, hilo ni pia jambo la kusaidia wale vijana na akina mama ambao wanaanzisha biashara. So ile ni masuala ambayo yanaguza vijana, mambo ya vijana, na tuangalie ile utendakazi na mazingira ambayo yao wale wanataka kufanya biashara na wale wanafanya innovation. Hii ya rais, ya naibu wa rais ya kupeana mikokoteni kidogo, nafikiria ni lazy thinking. Unajua yeye alikuwa amesema digital, sasa unakuwa digital na bado unarudi kwa mkokoteni. So mkokoteni sio digital.
Okay, labda ukiingia labda Andati ujaribu kuingia tu katika akili maybe ya Deputy President kuhusiana na hili swala la vijana na hii ripoti mpya BBI. Je, kwa hivi sasa akisimama katika mikutano atakuwa anaambia nini vijana kuhusiana na swala zima la hii ripoti ya BBI?
Wao watasema yale wamefanya na yeye pia atakuwa anafanya yale yake anafanya. Lakini naona amesukuma juzi, uliona hata rais na Raila wakipeana hela kwa vijana wa bodaboda huko.
Okay.
So unajua hiyo ni ile wana react kwa ile yeye alifanya. Kwa hivyo ni vizuri yeye asukume pande yake, na pia ile empowerment ya sacco ya youth wanapata sasa. Unajua wanafaidika pande zote, kwa ajili yeye naibu wa rais alifanyia mchango akakusanya milioni 3. Rais pia amekuwa pale na akakutana nao, na unajua ni constituency kubwa, so ikabidi pia hao wawasikize na wakaeleza mambo yao, na pia wakapewa hela za kuwasaidia hiyo sacco yao. Kitu muhimu pia wanatakana hata kama wako na sacco pia wasaidiwe, bodaboda wapate ile inaitwa union, so that waweze watoke katika ile transport and allied workers, wakuwe union ambayo inaongea mambo yao. Kwa ajili hao sasa hivi wamefika zaidi ya watu milioni 1. So hata wakikuwa wakikusanya tu kwa siku shilingi 100 na ni watu milioni 1, unajua watakuwa wanakusanya shilingi milioni 100 kwa siku. Kwa 30 days watakuwa na bilioni 3, kwa mwaka moja watakuwa na 36 billion. Hiyo wanaweza nunua mali ya kutosha na wanaweza kufanya hata wanaweza nunua magari na wanakuwa very powerful movement kisiasa na wanakuwa hata kifedha. So ni ile wanatakana wasaidiwe, wapate mtu ambaye anawapatia mwelekeo ya kuwasaidia kutengeneza union ile wametengeneza hizo sacco, pia ishikane ikuwa national sacco na pia ikuwa national union ambayo itakuwa na nguvu na ambayo itakuwa na a tool of mobilization and a tool for negotiation.
Bwana Andati bana, maseneta watakuwa ni wawili katika kila kaunti. Je, kuna umuhimu wote wa kuwa na maseneta wawili katika kila kaunti?
Hamna, unajua hiyo sasa ina address ile swala la gender. So Lakini watapigiwa kura na watu wote. Kwa hivyo sasa hakutakuwa na wale nominated senators, na nafikiria hiyo inatatua hilo swala kabisa, kwa ajili hakuna siku sasa itaanza kusema ati oh, tumekuwa na hawa wameleta shida, tumekosa hii, sijui gender top up. Wengine walikuwa wanatumia hiyo fursa kunominate wale maslay queens na wale mistresses zao. Sasa hamna, unaenda unapigiwa kura. Kama wewe unataka ni mama, unataka kuwa senator, simama na upigiwe kura ya senate na uchaguliwe.
Yaani kwa ufupi, kama campaign vile nikitaka kura mi kama seneta lazima nipige campaign na kadhalika na kadhalika. So pia mama atakuwa akiingia ground kupiga campaign achaguliwe kama senate, ama itakuwa namna gani, Andati?
Watakuwa wanapigiwa campaign vile women rep wanatafuta. Unajua women rep wanachaguliwa kaunti nzima.
Ndio.
Sasa hata wale senators wanawake, vile tu wanaume na wale wengine wanatafuta, hata kuna wanawake senators wamechaguliwa.
Ndio.
So ukitaka kiti cha senate cha county, unasimama county, unapiga campaign county mzima, kisha unachaguliwa.
Okay. Rais amekuwa Kisii Mashujaa Day, rais akapatiana Kisii Central Bank, rais akapatiana State House Lodge pia ndani ya Kisii pale vile. Hii ni strategy ya Andati ama tu ni vile tu issues zimeangukia tu wakati tu wa Mashujaa Day? BBI pia ikalaunchiwa pia upande wa Kisii County. Inamaanisha nini? Ni strategy ama nini?
Unajua ile block ya Kisii ndio iko attractive, ndio wanaitafuta naitafuta sana.
Ndio.
So ndio umeona Central Bank wanaweka huko, lakini lazima tuangalie ile sheria ya Central Bank tuone kama inapatia rais fursa ya kutengeneza mahali anaweka branches kiholela holela. Kwa ajili hiyo iko based on what? Najua hawezi kufanya hayo masuala kwa kisiasa, lazima tuangalie kama amefanya kufuata sheria ama hajafuata sheria. Na pia unajua wanaangalia hiyo block, nimekwambia ina uzito na ni moja ya zile critical blocks ambazo zinaangaliwa. Hii mambo yote inafanya inaangaliwa kulingana na mahali wanaweza ona hiyo block inaweza enda wapi. So ni block moja ambayo inaangaliwa kwa makini sana.
Okay.
Mirengo yote ambayo itakuwa katika campaign, kila mrengo unaangalia nini inaweza fanya hiyo block kuwa pande yake. Ndio wakati wataenda kutafuta kura wanasema, unajua tuliwaletea haya, tuliwaletea haya, tuliwaletea haya. Hata umeona ile ikulu wameijenga huko kwa DC, haikukuwa zamani.
Ndio.
Najua ile ikulu ilikuwa Kisumu. Ndio sasa, lakini Kisii ni mahali strategic. Unajua hiyo inakaribiana na Migori na Homa Bay na Kisii na Nyamira, so mpaka Kuria huko.
Ndio.
So ni muhimu kunakuwa na mahali rais akienda, badala ya kulala Kisumu, anaweza enda Kisii na akae huko vile alikaa in comfort, ndio aweze kama kuna maneno ambayo watu wa Kisii wanataka, jamii ya Kisii na hata jamii Kuria na zile za Southern Nyanza wanataka kuongea, basi wanaenda pale wanaongelea. Mtu wa pande hiyo kutoka Southern Nyanza kwenda ni rahisi ile kwenda Kisii kuliko kwenda Kisumu.
Andati, kabla nikuachilie kwa hivi sasa, maana najua tena uko mbio mbio kwenda katika interview zingine. Kwa maoni yako wewe mwenyewe Andati, hii document unaona namna gani? Unaweza kuiongelea namna gani kuhusiana na hii report?
Si mbaya. Kuna masuala ambayo ni mzuri na kuna mengine ambayo hawaja address kabisa, kama suala la ardhi halijashughulikiwa.
Ndio.
Na tulikuwa nafikiria wangeweza kuliaddress. Unajua kuna zile maneno tunaita agenda 4 issues.
Ndio.
Pia maneno ya tume wameongelea kiasi, lakini lazima tuangalie document kwa undani, tuone kama inatatua yale ambayo Kriegler alisema ama hayatatui. Kwa ajili tume, unajua utendakazi wa tume, uhuru wake, vile commissioners wanateuliwa na ule mfumo ambao tunatumia kupiga kura, ndio baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yanafanya tunapigana kama nchi. Na pia ile inequalities lazima tuangalie. Hata kama katiba ya sasa hivi imepeana njia ya kutatua hayo, lazima tuiangalie kwa umakini, tuone kama ina address sio tu pale kwa executive juu peke yake, lazima hata katika cabinet, katika civil service na katika zile nyanja zingine za serikali. Haya yote lazima tuyaangalie, lakini bado tunasoma ile document na tutaichanganua zaidi, tuangalie kila nukta, tuangalie kila neno, kila jambo. Ndio sasa wakati utanihoji pengine wiki ijayo, nitakuwa na nishasoma kwa ndani, nimejua mahali iko makosa, mahali iko faida ya mwananchi, ndio tuweze kueleza Wakenya, ndio wakienda kupiga kura wanapiga kura kutoka na ile point of information, sio tu kupiga kura kwa ajili kinara ya kutoka kwenu amekuambia upige kura.
Ndio. Okay. Tutaichambua kwa zaidi next week pale ambapo inapendeza na pale ambapo haipendezi.
Ndio tutafanya hivyo.
Kazi kwako Martin Andati.
Sawa, shukrani.
Tuko mbele pamoja.